Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Ndo nimeamka, kuna baridi huku. Yaani ndo nimeamka hata kitandani sijatoka. Watu wananiuliza sana maswali ya kupokea vifaranga. Yaani nimerudia mara nyingi sana hii kitu, lakini watu bado tu, yani watu hawaelewi sijui au ni wavivu, mi hata sijui. Kwa sababu nimeongea mara nyingi sana hiki kitu jamani. Unapopokea vifaranga nini ufanye? Unapopokea vifaranga uwe umeshapata kabisa elimu juu ya kutunza wale vifaranga. Jaribu kutafuta elimu ya kutunza hao vifaranga. Hakuna kifaranga hata kimoja kitakufa. Utawafikisha sokoni wote salama kama utatafuta pre-knowledge, utatafuta elimu ya awali ambayo itakusaidia kuwatunza hao vifaranga na kuwaokoa vifaranga. Vifaranga huwa wanaharisha. Vifaranga huwa wanaharisha. Hata mtoto akizaliwa si huwa anaharisha, tunawapa madrip water, tunawapa hiki, tunawapa hiki. Vifaranga pia huwa vinaharisha. Sasa kule kuharisha kwao kuna kuharisha mara mbili. Kuna kuharisha kama kwa sababu ni kifaranga kimezaliwa kinatoa kinyesi kilaini, lakini kuna kuharisha yule kifaranga amezaliwa na ugonjwa kutoka kwa mama aliyetaga lile yai. Kwa hiyo inawezekana kabisa kifaranga wako akazaliwa na tatizo, akazaliwa na coccidiosis, akazaliwa na mafua, akazaliwa na kipindupindu, akazaliwa na chochote kile. Inawezekana kwa sababu haujui mama aliyetaga hilo yai alikuwa salama kiasi gani. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania now, not Morogoro, Songea. You understand? Sasa nataka niwasaidie wafugaji wapya, na yawezekana sio wapya, ni wafugaji wakongwe, lakini pengine hawakuwahi kuingiza hawakuwahi kufuga kuku wa kisasa, pengine hawakuwahi kufuga saso, pengine hawakuwahi kufuga broiler, wamefuga tu kuku wa kienyeji au wamefuga kwa kiasi kidogo. Sasa wameagiza mafungu ya kuku na utunzaji wake umekuwa mgumu. Naona maswali mengi yanatoka kwa wafugaji ambao inaonekana kama ni wageni, kama wapya, sijui. Lakini nataka nikusaidie kitu kimoja. Ukitaka nikufundishe kwenye simu, utatakiwa unilipe. Ukitaka nikufundishe kwenye simu, nikwambie hiki hapa fanya hivi, hiki fanya hivi, hiki fanya hivi, you have to pay me. I'm telling you, you have to pay me. Kwa sababu hapo tena unatumia muda wangu mwingine. Then I have to give you something out so that uweze kukitumia na kukusaidia. Apart from that, nimeweka kwenye YouTube. Ukifuatilia kwenye zile video za kwenye YouTube kuna kila kitu. Ukitaka dawa za kupokea vifaranga au za kulelea vifaranga, nenda kwenye video zangu ambazo zina vifaranga vidogo vidogo. Vifaranga vidogo vidogo kabisa, bado ni viduchu. Nenda kule. Sikiliza na uzuri hizo video nimeweka picha za dawa, picha za makaratasi ya dawa ambazo unatakiwa kuwapa hao vifaranga. Nimekwambia ndani ya miezi miwili, kuku mpaka anafika miezi miwili, mimi nawapa Trimafarm na vitamini peke yake. Si wapi ya mafua, si wapi ya typhoid, si wapi coccidiosis, si wapi chochote. Hizo dawa mbili nilizokuambia ndio mwarobaini. Kifaranga hakitakufa kwako. Kifaranga hakitakufa kwako. Nipo kwetu kijijini, ni kijijini, sio mjini, ni kijijini kuliko kijijini ninakoishi. So, hebu jaribu kufuatilia zile video. Jaribu kufuatilia zile video. Jamani, hebu tujitahidi kidogo kujifikirisha. Yaani fikiria kwamba nakuja hapa, nakupa elimu, na upload video, natumia shilingi 5,000 video moja kwa upload. Kwa sababu huku tuliko ni kijijini mbali sana na mtandao. Kwa hiyo mtandao ni wa shida. Ukiweka video inatumia hata masaa mawili mpaka iwe imefika huko YouTube. Inatumia masaa mawili. Unafikiri masaa mawili, lisali moja na nusu, unafikiri inatumia bando kiasi gani? 5,000 kwa video moja. Kitu nakipenda kwa sababu ni kitu nakipenda. Unanielewa vizuri? Sasa nikufundishe hapa, nikueleweshe hapa, Na hapa ninafahamu kabisa mimi hapa ninapokuja kusema hapa kitu, nasema kitu kwa moyo wote, kwa upendo wote, siachi kitu hata kimoja. Hamna kitu ninachoficha, kwa sababu nataka wewe ufanikiwe unapofuga. Usilielie, usiumie unapofuga. Hiyo ni pesa na kila mtu anatafuta pesa, maisha. Kwa hiyo ninapokuja hapa nakuletea kitu cha uhakika kizuri. Sikiliza video mwanzo mwisho. Wewe unisaidie tu kusubscribe basi. Sikiliza video mwanzo mwisho. Utapata kile unachokihitaji, utapata ile elimu unaitaka. Usisikilize nusu nusu. Ukikuta tangazo, lisikilize ile tangazo mpaka lipite. Hivyo unakuwa ndo umenisaidia mimi. Kwa wewe kusikiliza lile tangazo sio kuskipu. Kusikiliza lile tangazo ndio unakuwa mchango wako kwangu, umenisapoti. Support yako kwangu mimi ni kusikiliza lile tangazo linapopita, alafu unaendelea kusikiliza video yako. Unafungua tu video imeanza na tangazo, liache tu lile tangazo. Halitumia hata sekunde 5, kidogo tu. Lisikilize, likiisha unaendelea kusikiliza video yako. Huo ndo mchango wako kwangu. Hiyo ndo support yako kwangu. Lakini ninapokuletea hapa video nakwambia kitu cha ukweli kabisa, sikudanganyi. Na hata nikikudanganya mimi itanisaidia nini? Ninakusaidia wewe ili uweze kufanikiwa. Ukitumia hizo dawa kuku wako hawatakufa, vifaranga wako hawatakufa. Utasikia tu magonjwa ya ajabu ajabu haya hayatapita kwenye banda lako, hayatapita. Wapo watu hapo wameshashuhudia kwamba kweli mimi toka nimeanza kutumia dawa unazosema mama, yani mimi kuku wangu hawajafa, lakini mimi vifaranga 100 walikufa wote. Tangu nimeanza kusikiliza video zako sijawahi kusikia kifaranga kinakufa kwangu. Wangekuwa wanashuti video, labda niombe wale ambao tayari mmeshakuwa mmefanya hili zoezi, mmetumia hizi dawa ambazo nawaambia kulea vifaranga wenu mpaka wamevuka ule umri, na pengine mpaka mmefika wakati wa kuuza, naomba shuti video kwenye hiyo, kwenye hizo, kwenye nani, naomba ushuti video, chukua simu yako alafu tengeneza video, shuti video kwenye hao kuku wako, alafu tuambie toka umewapokea hao kuku mpaka umefikia hatua ya hatua hiyo ulionayo, au unauza au karibia unauza, vifaranga wako hawajafa, umepata maarifa wapi? Umefanyeje mpaka imefikia hatua hiyo? Watestify watu hapa waweze kuelewa. Hebu mje mseme, tumeni video zenu. Mkituma video zenu mimi nitaziweka hapa ili kila mtu asikie, aone kile ambacho ninakifundisha hapa ni cha kweli na sio utani. Mimi silipwi na YouTube. Silipwi mimi na YouTube. Ni kitu nafanya kipo tu, ni passion yangu, yani passionate, yani ni kitu tu nakipenda ndio nafanya. Kwa hiyo wewe ukishoot ile video yako alafu ukaituma kwenye WhatsApp yangu mimi nitaiangalia vizuri alafu nitaituma hapa ili watu kila mtu aone. Utuambie ni kweli umetumia hizo dawa nazokuambia vifaranga wako walikuwa wanakufa, je sasa wanakufa tena? Yaani kama watakufa vifaranga ni uzembe wako. Uzembe tu. Lakini vifaranga haviwezi kufa. Nimesema wanaweza wakazaliwa na magonjwa. Wanapokutana na hizi dawa mbili tunazozizungumza, au vifaranga wanapona na wanaenda vizuri. Mpaka miezi miwili huwezi kubadilisha dawa. Hakuna cha mafua, hakuna cha nini. Ukizingatia usafi, unyevunyevu hamna, kwenye banda kuku analala mahali pakavu safi, hakuna magonjwa hayo, hakuna kabisa. Msimu huu wa baridi unawawekea moto hata wiki mbili, wawekee moto hata wiki mbili, wawekee taa za joto hata wiki mbili. Msimu kama huu wa baridi, kuna changamoto ya baridi kwa vifaranga. Ni kweli, usipokaa vizuri unapoteza. Baridi hii ni kali, chumba chao inabidi kiwe kina joto wakati wote. Usipokuwa makini wanapigwa na limonia wanakufa. Usije kwangu ukasema madam, mbona nimetumia hizo dawa na bado wamekufa. Kuna factors nyingi zinasababisha kuku kufa, sio magonjwa tu. Utatumia hizo dawa, magonjwa yatakuwa wako salama, lakini hii baridi inakuwaje? Lazima walale na joto, lazima walale na joto. Msimu huu wa baridi lazima walale na joto. Alafu tumia hizo dawa nimezitaja hapa mara nyingi, scroll down, tafuta hizo video za vifaranga vidogo vidogo. Nimeweka picha za makaratasi zimeandikwa mekundu mekundu na njano, zimeandikwa hizo dawa ndo unatakiwa uzitumie. Ukisikiliza hiyo video mwanzo mwisho utazijua hizo dawa. Unaposikiliza video, chukua karatasi na kalamu, uwe unaandika ili kukumbushe baadaye. Kuna wakati unaweza kumtafuta madam hapatikani. Kama sasa hivi nipo kijijini kabisa huko, sio wakati wote nakuwa na simu. Unaweza ukanitafuta usinipate, unaweza ukapiga simu ikaita tu isijibiwe. Niko busy huko niliko. Kwa hiyo hebu jitahidi kufuatilia hizo video, jitahidi kufuatilia hizo dawa. Kuna mmoja amenipigia simu jana tena wa kutoka Songea.
Ruhuwiko kama sikosei, Ruhuwiko kama sikosei. Amenipigia simu amesema amepata vifaranga wake wanaharisha sana na wanashusha mabega. Nikamuuliza vifaranga wana muda gani? Ananiambia wana siku tatu, siku tatu sijui nne. Vifaranga siku tatu siku nne leo wanaharisha, wanapandisha mabega. Vifaranga lazima waharishe, si ndio wamezaliwa, lazima waharishe. Umetumia dawa gani? Sasa sijui niwape dawa gani, sijui uwape dawa gani? Kwani wewe ulipo, nimefuatilia video yako jana, nimeona ndio nimesema ngoja kwanza nitafute hizi dawa. Nikamwambia rudi kwenye YouTube tena, kaangalie video zile za vifaranga wadogo wadogo, angalia, sikiliza zile dawa ninazozitaja ndio uende. Nilienda dukani, nilipewa dawa hizi, dawa alizopewa hata sizijui, mimi sizijui, ndo kapewa kuwa sikiliza, watu wa maduka ya madawa wanauza dawa, sio wataalamu wa kufuga kuku, wanauza dawa. Kwa hiyo ukienda kichwa kichwa kama wewe zero brain, anakupa na yeye mwenyewe na uzero wake brain, anakupa dawa zozote tu, unaenda kuwapa kuku. Wanakufa, alafu unakuja kwangu unasema, mbona mimi nimewapa dawa, walinipa duka la madawa. Wale duka la madawa hawajui utaalamu wa kufuga, wanajua kuuza dawa. Na yeye yuko pale kibiashara. Wewe atakupa dawa, ikakusaidia isikusaidie, it's none of his or her business. Kwa hiyo usikilize video mpaka mwisho ili ikusaidie uweze kufuga kuku wako vizuri, waweze kuwa salama mpaka unaoingiza sokoni. So wafugaji wapya, mrudi kwenye YouTube channel yangu, mka scroll down, mtafute video zile zenye vifaranga ambazo juu cover picha ya cover ya video nimeweka kabisa karatasi mbili ya njano na ya pink pink hivi na nyekundu nyekundu hivi. Hebu sikilizeni zile video mjue dawa za kupokelea vifaranga wenu mpaka mnawaingiza sokoni. Hakuna dawa za mafua, hakuna matyphoid. Kwa broiler typhoid inatoka wapi? Broiler mwenyewe unamfuga mwezi mmoja tu, typhoid inatoka wapi? Coccidiosis inatoka wapi? Mafua yanatoka wapi? Just one month, mwezi mmoja tu. Uzembe. So hebu nendeni kwenye vile video, sikilizeni vizuri zile video. Nawaomba tu mnapokutana na tangazo mskip tangazo, liache tu lipite, alafu wewe utaendelea kusikiliza video yako. Hiyo ndo support yako pekee kwangu. Kama kweli unanipenda, kama kweli unaipenda Kadala Team, basi ujitahidi kusikiliza hilo tangazo ili kwamba uwe na mchango katika chaneli yetu. Mimi nawapenda sana. Trima Farm na Amin Toto ndio dawa pekee tunazotumia kuwalea vifaranga wetu. Kama ni Sasso, miezi miwili yote watakunywa Trima Farm na Amin Toto. Kama ni Kroila, miezi miwili yote watakunywa Trima Farm na Amin Toto. Baada ya mwezi wa tatu, wanapoanza mwezi wa tatu pale ndo unaanza sasa kushughulika na pale, kwa sababu unawachanganyia chakula cha pumba, unaanza kushughulika sana matyphoid na vipindupindu na nini, kwa sababu hata chakula kile pia kinakuwa contaminated, kinaweza kikaleta magonjwa kwao. Sawa jamani, mimi nawapenda sana. Niko Songea, niko Songea, niko kwetu. Mchana mwema.